Subiri miujiza. Ah, shida imepitiliza.
Mbona uliniacha peke yangu sebuleni?
Sikutaka kukusumbua kipenzi changu, na ndio maana nikakuacha uendelee kupumzika.
Alafu jana nilikutana na Butwa njiani. Vipi, ulikutana naye?
Mtu wa perfume?
Ndio yeye.
Ya, alikuja.
Ngoja basi nijiandae ili na mimi unisindikize kazini. Masa. Masa.
Naomba unisikilize sana Jazira. Kama unataka kuendelea na mimi, basi ni kwa tendo tu na si kwa upendo. Na kitu kingine, naomba asijue Martha wala mke wangu, kwa sababu nampenda na kumheshimu mke wangu. Ushinde salama.
Fumbo macho natazama mbele yangu, naona sikuoni tena. Najiuliza ndo mwisho wa penzi langu, ona kama ni mapema. Baby no, bila wewe siwezi na unajua.
Shem, vipi? Hujapenda ninavyocheza?
Mbona unalia?
Najihisi homa.
Basi inabidi tuende hospitali ukapime.
No, I'll be okay.
How? Haiwezi kuwa. Yaani unaumwa alafu unataka uende kazini. Haiwezi kutokea.
Baby, I'll be okay. Twende, hata hivyo nachelewa kazini.
Martha, acha kufanya unachokifanya.
Anza kwanza kuacha wewe, then mimi nitafuata. Tena naomba unisikilize kwa makini, tusiingiliane kwenye vile tunavyovifanya.
Hivi unajua mimi ni dada yako? Hebu acha basi unachokifanya. Stop it.
Hivi unajua mimi ni mdogo wako? Hebu acha unavyovifanya. Stop it. Nisikilize dada, na kuheshimu, ila kuiondoa pia heshima naweza. Stupid.
Unanitukana?
Bila wewe siwezi na unajua. Kwenye haya mapenzi utaniumbua, maana unajua mimi kwako ni mtoto na siwezi kabisa, unavyonisumbua na nipaga.
It's Nonga Again.
Martha, vipi kuhusu jibu langu?
Mwanamke mrembo kama wewe, kumwaga machozi ni dhambi kubwa sana. Hebu tathmini akili yangu, itakupa majibu sahihi sana.
Shemeji, kwa ninavyohisi mume wangu ananichiti. Yaani nahisi kabisa atakuwa na mwanamke mwingine, maana amerudi nyumbani na kunukia harufu tofauti na nilomzoea. Hebu naomba niambie ukweli, maana nyinyi wanaume mnajuana.
Kiukweli shemeji, hakuna kitu chochote ambacho mimi nakijua. Nothing. Hebu nisikilize mrembo, kiukweli na uhalisia, nakupenda.
Sio kwamba nashindwa kukubali, ila kuna vitu havipo sawa. Je, wewe utakubali kunibeba bila
Namaanisha
Fumbo macho natazama mbele yangu, naona sikuoni tena, najiuliza ndo mwisho wa penzi langu, ona kama ni mapema. Baby no, bila wewe siwezi na unajua.
It's Nonga Again.
Oh, Jazira, karibu ndani.
Wala hata sija kukaa. Kaka, naomba ongee na Martha aache kumletea mitego shemeji.
Unajua mimi nilimwambia Tamara, nyie kukaa kule haipendezi. Halafu mnajua fika kwamba mtu ameolewa, lakini bado mnaenda kubanabana. Hebu mwacheni mtu ajinafasi na ndoa yake basi.
Kaka.
Kaka nini? Nitazungumza na dada yenu mrudi hapa nyumbani mara moja. Shenzi Daslan. Nataka kunipanda kichwani mimi.
Umefikia wapi? Mbona nashindwa kukuelewa? Abi, hii kazi ni ngumu sana upande wangu.
Hivi unadhani unanitengenezea mimi picha gani kwa mkeo? Atanichukuliaje mimi?
Unatakiwa kunisaidia tu rafiki yangu, hakuna namna.
Abi, mkeo anakupenda sana, anakupenda kuliko unavyofikiria. Hakuna chochote nilichokiambulia zaidi ya kibao. Kiukweli hii kazi mimi siiwezi, siiwezi kabisa. Ni miongoni mwa kazi ngumu ambazo nimezipokea kutoka kwako. I can do this man.
Unatakiwa unisaidie rafiki yangu, yaani hapo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako. Mzee, please, you have to do this.
Unajisikiaje?
Naona tu sijielewelewi dada.
Kesho inabidi twende hospitali.
Hapana, nadhani ni hali ya hewa tu.
Tutajua tukifika hospitali. Wewe sio daktari.
Dada, vipi hali yake?
Kwa inavyoonekana anaumwa, ila majibu yote tutapata kesho hospitali. Kesho asubuhi nilikuwa naomba unipatie kiasi cha pesa kidogo ili nimpeleke Jazela hospitali. Kwa ninavyohisi huenda akawa ni mjamzito.
Sawa, hamna shida. Unajua nimekumisi sana na hapa nilikuwa nakusubiri wewe. Mbona unanitazama sana hivyo?
Kwani mtu kutazama kilicho chake ni dhambi?
Abi, ina maana umeshindwa kuwa na subira? Na kwa nini hukusema?
Sikusema kwa sababu Wakati unaondoka ulimpa nani taarifa? Ulimpa nani taarifa? Au ulitaka nifanyeje sasa? Kaitoe hiyo mimba.
Siwezi. Abi, kwani unanitendea haya?
Sina bahati, kila kitu kimenikataa, hasa mapenzi sana ndo yananiumiza, au nina kasoro sana ndo maana naachwa. Hata nayempenda kweli hadharani amenikataa.
Umenishtakia kwa kaka. Je, na yako umeyasema?
Masa, please, naomba niache, siko sawa.
Hauwezi kuwa sawa hata mara moja. Mimba mchezo.
Nani kakwambia mimi nina mimba?
Dunia ni ndogo sana. Usichokijua ni rahisi kukijua ukitaka kujua. Tukiongeza tu njia, mtu kujua anajua kwa haraka sana.
Niache.
Subiri miujiza, shida imepitiliza, haya mateso yote sababu mimi masikini. Riziki twapewa sote, ila ya kwangu sijui lini. Hizi shida zote ili tu niishi mimi, dhahabu niokote niache kulala chini. Ona na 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 na, ona na na, ona na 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 na, ona na na,